Ni magumu anayoyapitia Laeli Washa, mkazi wa Kidalimanda, wilaya Bariadi, ya kuuguza mmoja wa watoto wake. Anaeleza namna alivyotelekezwa na mwanaume,
Kwa bahati nzuri tuseme Mungu akasaidia nikajifungua watoto wawili mapacha, lakini mmoja ana tatizo la moyo. Nimekuja hapa kwa waandishi wa habari ili kuomba msaada kwa Watanzania muweze kunisaidia. Nimepita hospitalini, nimefika mpaka Bugando, akapimwa mtoto akaonekana kuwa na tatizo la moyo. Moyo ni mpana, pia una matundu matatu na mishipa miwili mikubwa ya damu imebana. Kwa mfumo wa damu naenda sehemu moja, sehemu chafu na safi zinachangiana. Ndio maana mtoto anakuwa anahangaika. Tangia nimzae mtoto huyu anaugua tu hivi, alafu sina msaada wowote ule, sina mwelekeo. Nilikuwa naomba Tanzania mnisaidie, wazazi sina, washafariki wote. Mimi ni yatima na mwanaume kanitelekeza, na mtoto ndio mgonjwa, anatakiwa afike Muhimbili matibabu, ndo nikayapate huko nilivyoambiwa Bugando. Na gharama ya matibabu inavyoonekana nilivyoambiwa ninakuwa ni kubwa kama milioni 8. Na hiyo milioni 8 mimi sina na uwezo sina. Maisha yangu nayoishi ni ya shida. Hakai, hatembei wala kusimama, yeye ni kulala tu hivyo hivyo.
maisha yake yakoje.
Chakula, akitokea msamaria mwema anaweza kukusaidia ukapata siku ukala, siku ukikosa ndio hivyo, ukapata hata unga wa uji ukakorogea watoto wakanywa. Maana huwezi ukamwacha huyu mtoto kaenda sehemu yoyote kutafuta kazi au ukambeba ukaondoka nao wote wawili kuenda kutafuta kazi, huwezi ukapewa kazi yoyote na mtu yoyote yule.
Atakayeguswa na mtoto Doto awasiliane kwa simu namba 0753 90 72 99.